Leo bado tunaendelea kushutumu ukahaba ambayo inaendelea Thika, ambao wao watu wanasimama mbele ya maduka zetu, na tungeuliza serikali iweke mkazo imalize hizi biashara, kwa sababu maduka nyingi imefunga, manyumba nyingi ya kukaa watu wametoroka, wamehama kwa sababu ya kudhulumiwa na watu wamefanya biashara. Ukahaba ya kusimama kwa barabara tunaikataa kama wanabiashara Thika. Haitatumalizia biashara zetu. Tunaomba ikiwa wataendelea watafute mahali decent wao wanakaa. Na mimi na wale customer nawaambia hakuna haja ya kwenda ukiokota kitu kwa barabara. Hata yeye mwambie enda mahali fulani nikukute hapo. Kitu ya kuokota kwa barabara itakuletea mambo madhara. Na tunashukuru kwa sababu polisi wanatusaidia, lakini hao watu wamekuwa wengi sasa. Mtu akishikwa anaenda pale, anavuka kifungo ya nje, anatoka, anarudi pale pale. So wito wetu kama na biashara ni kusema hii biashara tunaikataa na tunaishutumu kabisa. Thika haitaendelea kwa sababu inamaliza biashara ambayo ni halali. Watu wanadhulumiwa, mpaka vijana wa shule wanashikwa na hawa wamama wanawapora. Ukikataa wanakutusi na uko na familia, na hiyo ni mambo mbaya sana. Unajua hawakuwagi ati na customer ambao wanajua kwa mahali, wanasimama tu mbele ya duka, wakiona mwanaume yote akipita wanamuita kwa kumpigia bija, wanamwambia tuende hivi. Sasa ukikataa wanakutusi, na hii maneno yote inafanyika mbele ya biashara ya mtu. Unafikiri customer atasimama mahali kunafanya biashara hiyo? Watu watafikiria hata wewe uko kwa hiyo biashara. So ikiwa ni biashara, mtu atafute mali yake aende apige hiyo biashara, lakini si mbele ya biashara za watu. Hawana aibu, hawana aibu. Anaita bwana akiwa na bibi yake, anamwambia huyo mko naye hawezi kuwa kama mimi. Saa ingine ako na mtoto, hata mtoto yake. Saa ingine unasikia mtoto anauliza mama yake, hawa ni nini wanaitania, wanaitia baba. Hiyo ni aibu. Unasikia mwingine anaambia bwana, wewe kuja jana ulikuwa na mimi, leo uko na huyo, na sasa huyu ni bibi yake. Unafikiri hiyo nyumba itakaa vizuri jioni? Huyu mama hatajua ati huyu ni kuwekelewa amewekelewa, na huyu anataka achane na huyo ndio akuja kwake. Na hiyo ndio tabia tunasema na tunashutumu. Washindwe kabisa, waondoke kwa barabara na waondoke kwa maduka yetu. Kitu ya kuudhi sana ni kwamba sasa wameendelea, wameanza kushika hata vijana wa shule wavulana, wakiwaita, wakikataa, wanawazunguka, wanawazingira, wanawapora. Unakuta kijana wa shule ameporwa kila kitu, hata fare yake, kwa sababu alikataa, anaachwa hapo. Anaanza kuzunguka kwa kipewa fare ama anaenda polisi kusaidiwa. Hiyo ndio kitu hatutaki tauni hii. Na ningeuliza wanaume, ni vizuri hata kifamilia, kila mwanaume anajua bibi yake anaenda kazi wapi, na bibi naye anajua bwana anaenda kazi wapi. Kwa sababu wengine hapo tunaambiwa wameolewa, wanatokaga asubuhi, bwana akitoka na wanatoka, anarudi jioni. Bwana ajui, bwana anafikiria huyu anafanya kazi kwa kampuni, kumbe anakuja kusimama kwa barabara akijiuza, jioni anarudi. Wanashikwa, wanafainiwa, wanatoa faini, wako na chama ama wanapewa kazi ya nje, wanafanya mchana moja, siku nyingine wako pale. Sasa unajua na sheria sijui ni namna gani, lakini sisi hatuna haja na kazi yao, wafanye, lakini wasifanyie kazi ya mbele ya maduka za wenyewe. Wafanye kazi yao kwao, wafungue biashara. Kuna nyumba nyingi huku, wanaweza fungua hata maofisi. Mtu akiwataka ajue mahali atawakuta, watafanya. Mtu kitu ni yake, afanye vile anataka, lakini asifanyie mbele ya kazi ya mwenyewe.
Ile kitu imenishangaza ni ya kwamba hii biashara imekuwa too much. Hata tunaona wasichana wengine wadogo akikataa shule anaingia kwa hiyo biashara. Ukija hapa jioni, sijui kama ni under 14, under 15 wamejaa hapa. Na ni mzuri sana serikali ichukue hatua ya kumaliza hiyo mambo kabla hata wale wako nyumbani wadogo wasikuwe ati wanapotea shule, akipotea sekondari anakuja hapa, akipotea primary anakuja hapa, na wakipotea majumbani kazi wanakuja hiyo ya ukahaba. Wanafaa wawe wachukuliwe hatua na wengine waangaliwe kama wako na vitambulisho ili warudi shule.
Wengi hata ukifuatilia utakuta huyu amekataa shule juzi, anapotelea kwa hiyo biashara. Sababu atakuja apata 200 500, hiyo kazi imekuwa kama cash crop. Na sababu hiyo ndio wanafanya, wanafaa watoanishwe. Mimi nimeshuhudia kwamba ndugu yangu aliwekewa mchele na hao makahaba tu, ambaye alikuwa mfanyikazi wa Municipal Council ya Thika, ambaye pia yeye mwenyewe aligongwa na dawa na ikamweza na akaweza kuaga. Hiyo kitu imekuwa imeendea kwa Thika hii, na ni kitu tu hata sisi wenyewe tumeona na tunaona hii kitu iendelee mzuri. Kwa hivyo tungeuliza serikali hii kitu ifuatiliwe kwa maanani sana, sababu ni kitu itamaliza watu wetu na wenye wanafanya hiyo kazi ni watu wetu. Kwa hivyo katika hii Thika, hiyo biashara inafanywa ukahaba hapo chini, inafaa ifuatiliwe na iangaliwe, sababu sasa hata watoto wamekuwa hiyo biashara wanaingilia. Ukiangalia wengine hata utastuka, ni mtu wa study 8, study form 1, form 2, akipotea shule kazi ni hiyo. Mimi kama mfanyabiashara wa hapa, hiyo kitu naweza na ilaani na nimesema sio mzuri.
Kwa majina naitwa Ruth Muthoni na mimi ni mfanyi biashara wa hapa Thika. Hawa wasichana wenye wanajiuza kimwili na ni wasichana wadogo, saa zingine mtu huwa anakasirika tena sana. Imagine mtu anakuja anasimama tu hapa kwa bizna yako. Unapata hadi customer akitaka kuingia huku ndani, at least akununulia kitu akupromote, hawezi ingia huku ndani ndo abuy nini? Abuy hiyo kitu. So mimi kama mmoja wa wafanyi biashara hapa Thika, mi hiyo kitu nasikia imenibo, imenikasirisha tena sana. So mi ile kitu nataka kuambia ni hivi, at least mtu atafute hata kama ni hustle ingine yenye, yani yenye inaleta tu bidii, hustle poa yani, hata kama ni kuuza manguo kama hizi za mtush, si ati ni pesa mingi, ni pesa tu kidogo, ama tu mtu atafute tu hustle tu yenye inajipa. Wache kukuja kutuharibia mabiashara zetu hapa. So serikali please bana, please tu tusaidieni, tuondoleeni hawa wasichana. Sasa imagine msichana kama huyo akuje asimame hapa, ama wakuja kama wawili watatu. Sasa imagine na mimi ni wa Githomo, si unaona tena hiyo sio picha mzuri. Labda customer anaweza kuja ani mistake na wao. Serikali please tuondoleeni tu hawa wasichana, at least hata biashara zetu ziinuke kidogo. Mimi nataka kuwauliza wanaume, by the way wase, nini huwa inawapelekanga huko nje? Yaani unapata hadi mtu ako na familia yake but still anatoka kwa boma yake anaenda na huko kutafuta hawa wasichana wenye wanajiuza kimwili. Imagine ni tusichana tu tudogo. Like imagine mtu anaacha tu bibi yake mwenye mlianzia na yeye from zero, mkajijenga, mmefikia mahali mmefikia, like you hata hujui chenye unaweza sema. So mi nataka tena niwape advice tu kidogo. Unaona huko nje kwenye huwa mnaenda wanaume, imagine unaweza enda huko upate umeuliwa, saa zingine umewekewa hizi mandawa zenye wanawekewa, unaporwa kila kitu inachukuliwa, ama upate tu maugonjwa tu unazijua hizi akina kaswende na hizo tu maugonjwa mnazijua.
Wanadamu makathirũkia kĩmwana gĩkaborwo wanatiga ũguo rĩu ũrerirwo atĩrĩ na mũtumia.
Okay.
Huyo ya magũrũ mado.
Wacha nitoe picha.